Matibabu kwa gharama nafuu na kwa Wakenya wote maarufu UHC ni jambo ambalo kwa wengi limesalia ndoto, huku kila wakati wakilazimishwa kutoa pesa mfukoni ili kupata huduma hii muhimu. Katika sehemu ambazo suala la afya halijaangaziwa kwa kina, wanalazimika kusafiri masafa marefu kutafuta matibabu na hata wengi safari yao hukatika njiani. Mwanahabari wetu Sada Hassan anaangazia suala la afya kwa wote, jambo ambalo serikali ya awali ya Uhuru na ya sasa ya Ruto imeahidi kuwapa Wakenya, ila baadhi ya kaunti hazijafikia lengo hili.
Ripoti ya tarehe 11 mwezi Septemba kuwa kaunti ya Kilifi ilikuwa imepiga hatua ya kufanya upasuaji wa uti wa mgongo kwa mara ya kwanza ilipokelewa kwa furaha na shangwe. Hatimaye Salim Hamisi, kijana mwenye umri wa miaka 25 kutoka kijiji cha Gofa, kaunti ya Kwale, alikuwa amepata tena mwanga katika maisha yake baada ya ajali iliyompata. Tunafunga safari hadi Kwale baada ya wiki mbili kutathmini ikawaje akaenda kupata matibabu Kilifi licha ya kuwa mpango wa afya kwa wote na bei nafuu ulikuwa umezinduliwa katika kila kaunti. Hii leo tunampata kitandani akisikiliza mawaidha na kupitisha muda kupitia kijiredio chake. Anakubali kutusimulia kilichojiri na hivyo wadogo wake wanasongea karibu ili apate miale ya jua nje. Tarehe 1 Aprili mwaka jana, akirejea nyumbani baada ya shughuli za ujenzi usiku, maisha yake yakachukua mkondo tofauti.
Pikipiki ilipata pancha na tukaanguka. So kutokea siku ndo nikapata hiyo nini injury, nikachukuliwa nikapelekwa Kwale Hospital.
Alielezewa kuwa angehitaji kutoa shilingi 48,150 ili apate kupigwa picha ya MRI.
Kulingana na familia venye uwezo uko chini, ilichukua almost one month ndo nikaenda picha. Nakumbuka tulienda picha tukiwa kama mwezi wa 7 tarehe 10 ndo tunapelekwa picha. So kutoka picha daktari akadecide nipelekwe Makadara. Sasa wakati kwa nipelekwe Makadara, Makadara kawa kuna mgomo.
Baada ya kurejea nyumbani, daktari mmoja akafanya mpango ili apelekwe Marekani kwa uchunguzi zaidi, na wataalamu wa tibabu waliomweleza kuwa angehitaji kuwekewa chuma mgongoni kutokana na hali alivyokuwa.
Machuma ilikuwa ni 100,000, pesa ilikuwa hakuna, kabidi turudi nyumbani.
Akapata bahati kuwa Wasamaria wema walikuwa tayari kumsaidia baada ya kupata dhiki kwa takriban mwaka mmoja unusu.
Nilitolewa Kwale kwa sababu Kwale hakuna specialist na mimi nilikuwa nimeumia mgongo.
Mpango wa ajenda 4 kuu za serikali maarufu Big Four Agenda ambao ulizinduliwa na mstaafu Rais Uhuru Kenyatta uliwaahidi Wakenya kuwa wangepata huduma za afya kwa bei nafuu na kwa urahisi. Mradi huo ukaanzishwa kwa majaribio katika kaunti 4: Nyeri, Kisumu, Machakos na Isiolo kutokana na baadhi ya changamoto zilizokuwepo. Mwaka huu Februari, mradi huo ukazinduliwa katika kaunti zote. Taifa la Kenya hutengea sekta ya afya bajeti ya 4% hadi 6% pekee ya jumla ya bajeti ikilinganishwa na pendekezo la Abuja la 15%. Ukosefu wa wahudumu wa afya ni jambo ambalo linachangia pakubwa kutofanikishwa kwa mpango wa afya kwa wote. Hapa nchini, kulingana na data kutoka tovuti ya bodi ya madaktari nchini KMPDC, taifa la Kenya lina madaktari wenye leseni 9,550 huku 297 wakiwa mataifa ya nje, idadi kamili ikifikia 9,847. Kaunti ya Kwale ina takriban wafanyakazi 2,600 katika sekta ya afya. Kulingana na waziri wa afya katika kaunti hiyo, kuna uhaba wa matabibu kama 100 na wauguzi 200.
Kabla county government ianze devolution, serikali ya county ilipokea, ilikuwa na vituo 34. Tusemavyo hivi sasa tuko na vituo vya afya 150.
Hamisi ana bahati kuwa Msamaria mwema alimfungulia njia ya kupata matibabu.
Wakati huo mzee wangu alikuwa amepata ajali, yeye akawa amevunjika hip bone. Kwa hivyo tukawa tumelazwa hospitali moja, yeye akawa ni kama bedmate.
Sasa baada ya muda mimi nilikaa pale almost 3 months, after 2 months mimi nikatoka. Hawa nikawawacha hapo hapo, ambapo hao walikuwa wako pale for period tena ya 3 months ambayo ilikuwa imepitia. Sasa ndio nilipotoka nikaangalia mimi wangu wamekuwa wamepata nafuu, kila nikiuliza nikapata huyu kijana bado hali yake bado iko vile vile.
Baada ya muda akafikisha ujumbe kwa nduguye Ramadhan Mwangazi ambaye ni mwanafunzi uzamili katika chuo kikuu cha Mombasa. Alichukua stakabadhi zake na kuanza kufuatilia.
Kwa mfano, kijana wetu Salim alijaribu pia kuomba msaada wa ambulance, lakini hakuweza kupewa na kaunti yetu ya Kwale. Ilibidi niongee na daktari Dr. Matano Kibwana wa Mariakani Hospital, ndiye akanikabidhi ambulance, nikaja nikamchukua Salim hapa nyumbani na nikampeleka hadi Kilifi Hospital.
Kaunti ya Kwale ni mojawapo tu ya kaunti ambazo hazijafikia malengo ya afya kwa wote au Universal Health Coverage. Kaunti nyingi nchini zinasalia kukabiliwa na uhaba wa wahudumu wa afya ama vifaa hitajika ili kutoa huduma. Hivi karibuni Hamisi ataanza kupata tiba ya viungo ili kurudisha sensa. Ana matumaini kuwa maisha yatarejea sawa. Serikali iliyopita ilikuwa na azma ya kuhakikisha kuwa kila Mkenya anapata matibabu kwa njia iliyo rahisi, ila ni jambo ambalo halikuafikiwa haswa katika kaunti ya Kwale. Hivi sasa serikali ambayo imeshika usukani ina changamoto ambayo inakodolea macho ya kuhakikisha kuwa azma hii imeafikiwa. Saada Hassan, KTN News, kaunti ya Kwale.
Naam, asante sana Sada Hassan kwa taarifa hiyo. Na katika